Klabu ya Singida Black Stars haina mpango tena kuweza kuendelea na mchezaji wao Victorien Adebayor ambaye alijiunga Agosti 27, 2024. Licha ya mchezaji huyo kuchelewa kufika kambini, aliweza kupewa session maalum kwa ajili ya kuweza kujiweka sawa, japokuwa klabu hiyo ina mpango wa kuweza kuachana naye Disemba 15, 2024. Na jina langu mimi naitwa Jason Paul. Tukianzia moja kwa moja na taarifa zake ni kuwa kupitia msemaji wao Masanza ambaye aliweza kulielezea swala hili kuhusiana na Victorien Adebayor kutoonekana katika michezo mbalimbali hususan katika upande wa ligi kuu, japokuwa licha ya kuwa ameweza kusajiliwa na kila kitu kimekamilika katika upande wa usajili wake na anafahamika TFF, kila kitu kipo sawa, nyaraka zote zipo vizuri.
Mchezaji Victorien Adebayor amesema yote.
Sasa shida ni kwamba kwa nini hatujawahi kumuona katika mchezo wowote? Aliweza kutoa majibu na kusema kuwa mpango wao kwa upande wa Victorien Adebayor, hiyo issue ipo chini ya benchi la ufundi. Benchi la ufundi ndio linalojua kwamba yeye acheze au asicheze, lakini ni muda ambao umepita kwa sasa, ambapo wanaona kwamba Singida Black Stars hawana faida naye, japokuwa wameweza kumsajili kwa pesa nzuri. Kumbuka Victorien Adebayor ni moja kati ya jina ambalo liliweza kuimbwa sana katika upande wa tetesi za soka. Tunakumbuka Victorien Adebayor ni miongoni mwa wachezaji ambao wamewahi kuimbwa sana katika upande wa klabu ya Simba. Kumbuka Victorien Adebayor ni raia wa Niger ambaye alizaliwa Novemba 12, 1996, ana umri wa miaka 28 tu, bado ni kijana kabisa ambaye anaweza. Rekodi zake kubwa katika upande wa michezo mbalimbali, tunaanzia katika upande wa kucheza katika vilabu mbalimbali. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza ligi nyingi sana katika upande wa rekodi zake, kwani kaanzia katika klabu ya Art Acad, baadaye akaenda AS Douanes, baadaye US Reni huko Ufaransa, baadaye AS Jini, baadaye akaenda Ant Alice, baadaye akaenda HB Koge, baadaye Legon City, baadaye HB Koge, hiyo ilikuwa 2021. Baadaye alirejea tena Misri katika klabu ya MBC Sport 2021, baadaye akarudi tena HB Koge, baadaye USGN, baadaye akaenda RS Berkane. Wakati huo anaelekea RS Berkane ni wakati ambao klabu ya Simba ilikuwa inamhitaji vizuri kwa udi na uvumba, lakini RS Berkane wakaweza kupindua meza. Wakati anaenda huko, basi RS Berkane waliweza kumtoa, akaenda South Africa katika klabu ya Amazulu, baadaye akarudi huko katika upande wa nchi yao Niger katika klabu ambayo amewahi kutumika vizuri sana inafahamika ASGNN. Baadaye Agosti 27, 2024 akajiunga na klabu ya Singida Black Stars. Tumepata kuona hadi hivi sasa, kama ni mpenzi wa mfuatiliaji wa ligi kuu, unaona kabisa Victorien Adebayor kutokana na jina lake kuimbwa sana ni moja kati ya mastaa ambao hadi hivi sasa hajulikani kwamba je, ni mchezaji wa Singida Black Stars. Inawezekana hata wewe unaitazama video hii uelewe kuwa ni mchezaji wa Singida Black Stars au vipi. Hii ni kutokana na kutokupewa nafasi ya kucheza kuonyesha makali, lakini ukienda katika upande wa Singida Black Stars, katika upande wa klabu yao utapata kumuona Victorien Adebayor akifanya mazoezi kila siku, akisafiri na timu katika upande wa kila kitu, timu imekuwa naye. Lakini kwa sasa tunapata kuona ni wakati ambao taarifa zinaweza kuwa klabu ya Singida Black Stars haina mpango wa kuweza kuendelea naye tena, kwa sababu wanaona ni mchezaji ambaye hadi hivi sasa bado hajarejea katika upande wa hali yake ya kiafya, bado haipo vizuri, pia ukijaribu kucheki, na ndio maana bado hajapata wasaa mzuri wa kuweza kufiti katika mfumo wa klabu ya Singida Black Stars. Ukiachana nao, pia mmoja kati ya wachezaji ambao waliwahi dili lake lilikuwa gumu kidogo ni upande wa Victorien Adebayor. Wakati anakuja ndani ya klabu ya Singida Black Stars ni wakati ambao pia alikuwa amepata ofa nyingi sana, na ndipo kitu ambacho si kitu cha taarifa za ndani kabisa zinaweza kuwa aliweza kupata ofa ya kwenda kufanya majaribio ili kusudi katika vilabu mbalimbali ambapo alipoelekea huko basi iliweza kushindikana, na ndio sababu kubwa ya kuweza kuchelewa. Lakini wakati huo tayari alikuwa ameshakwisha kusaini mkataba na Singida Black Stars, lakini anafika ni wakati ambao Singida Black Stars pia ni moja kati ya klabu ambayo wakati anafika ilikuwa ni klabu nzuri sana, ambapo kwa sasa hadi hivi sasa moja kati ya klabu ambayo inafanya vizuri pia kujaribu kucheka katika michuano mbalimbali, lakini klabu hiyo ina mpango wa kuweza kuachana naye na Victorien Adebayor katika upande wa dirisha ambalo rasmi litafunguliwa Disemba 15, dirisha dogo, wana mpango kuweza kuachana naye. Mara tu baada ya kuachana naye, pia itakuwa ni wasaa wao mzuri kuweza kutafuta mchezaji mwingine. Je, kwa wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na Victorien Adebayor? Je, unaona ni miongoni mwa wachezaji ambao wana faida, wameleta faida yoyote pale katika klabu ya Singida Black Stars? Na je, kwa nini hawamtumii katika michezo mbalimbali? Je, kwa nini hawampi competition kubwa? Kumbuka huu ni moja kati ya wawinga hatari sana katika upande wa soka la barani Afrika. Ukimtaja Victorien Adebayor, basi ni moja kati ya wachezaji ambao ukijaribu kuwatazama wamekuwa na mambo mengi sana katika upande wa rekodi zake. Vilabu vingi kabisa, na katika vilabu vyote alivyopita amekuwa na mafanikio makubwa na kutengeneza rekodi bora. Je, Kwa wewe unaonaje kwamba klabu ya Singida Black Stars ni wakati sahihi wa kuweza kuachana naye au waendelee kumpa viwango, waweze kuendelea kumpandisha viwango ili aweze kuwa mchezaji bora katika upande wa NBC Premier League? Dondosha maoni yako hapo, alafu kisha tuweze kumsikiliza Masanza ambaye ni msemaji wa klabu ya Singida Black Stars anazungumziaje kuhusiana na swala hili.
Yes, mchezaji Victorien Adebayor yupo katika afya njema, hana tatizo lolote na anaendelea vyema kabisa na mazoezi pamoja na wenzake kama ambavyo ratiba zilivyo na program za walimu wetu zilivyo. So hana shida yoyote. Najua shauku ya mashabiki na wadau ni kumuona Victorien Adebayor akicheza. Tangu tumemsajili hakuonekana kwenye mechi yoyote ya mashindano mpaka hivi sasa. Watu wanajua ubora wake, wanafahamu machachari yake, na shauku kubwa ni kumuona akiongeza kasi ya mashambulizi kwenye timu yetu, kwa sababu anacheza nafasi ya pembeni huku, mchezaji hatari kweli kweli. Lakini so, kwa nini hatumiki? Kwa nini haonekani kwenye mechi zetu? Hayo yapo kwa benchi la ufundi, wao ndo wanajua wawatumieje wachezaji. Kwa hiyo wana kazi kubwa ya kufanya, lakini pia bado ligi ni ndefu sana. Mashabiki wetu wanachotakiwa kufahamu, ligi ni ndefu kweli kweli, na tumecheza mechi 10 tu mpaka hivi sasa. Kuna mashindano mengi yanakuja hapo mbele. Kwa hiyo lazima kuwe na silaha za akiba. Hii inatumika kama silaha ya akiba ambayo inanolewa vizuri kuhakikisha kwamba inaweza kuja kutumika katika wakati ambao walimu wataona inafaa. Sisi kama timu tumeshatoa baraka zote kwa benchi letu la ufundi kuhusiana na wachezaji wetu wote, na Singida Black Stars si kama timu nyingine ambazo zinapangia wachezaji benchi la ufundi. Sisi tunaamini kwenye uwezo wa kocha wetu Patrick Aussems, kocha wetu Dennis Kitambi pamoja na benchi lao zima la ufundi. Kwa hiyo tunaamini wana sababu za kiufundi za kutumia wachezaji. Kwa hiyo watakavyoona inafaa wao watawatumia, kwa sababu ni wachezaji wetu na wamesajiliwa na klabu yetu, lazima watumike kwa kadri ambavyo mahitaji ya kiufundi yatakuwa yanataka. Kwa hiyo sisi tuendelee kuvuta subira, mashabiki wetu waendelee kuwa na subira, na bahati nzuri ni kwamba mchezaji tayari ameshaingia vizuri kwenye mfumo wa mwalimu, anashiriki vizuri program zote kama nilivyosema, na kiwango chake kimezidi kuimarika. Alipokuja mwanzo na sasa hivi tumeona kabisa tayari anaweza kucheza kitimu. So limebaki swala la muda tu na maamuzi ya walimu, vile watakavyoona inafaa, basi tutaanza kushuhudia burudani za mchezaji wetu Victorien Adebayor. Nataka niwatoe hofu mashabiki ambao wamekuwa wakiuliza sana kuhusiana na nyota wetu huyu, na nafahamu pia Watanzania kwa ujumla wana shauku ya kumuona, kukiona kipaji hiki kikiwa uwanjani na jezi yake ya Singida Black Stars. Si punde watamuona insha Allah. Tuvute subira na tuendelee kula mtori, nyama ziko chini. Lakini kwa ujumla timu inaendelea vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tupo katika kipindi cha kujiandaa kabla ligi haijarejea, na hivi ninavyozungumza kila kitu kinaenda sawa. Timu iko Singida na